Bwana, siku chache baada ya watani zao wa jadi Simba kufungwa na Tanzania Prisons bao 1-0, Club Young Africans inashuka leo uwanjani kucheza na KMC katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza. Bwana, Simba ilipoteza mchezo wake wa sita kwa bao la Samson Mbangula ambalo lilihitimisha rekodi ya mabingwa hao watetezi kuto kufungwa tangu ligi kuu msimu huu ilipoanza. Hata hivyo, kwa upande wa Yanga katika mchezo wa leo, nyota sita wanaounda safu ya ulinzi ndio watakaokuwa silaha muhimu ambayo itategemewa. Wachezaji hao ni kipa Metacha Mnata, mabeki Shomari Kibwana, Yasini Mustafa, Lamine Moro, beki Bakari Nondo Mwamnyeto na kiungo Mukoko Tonombe. Bwana, kiwango bora na uimara ulioonyeshwa na wachezaji hao katika mechi tano zilizopita za ligi kuu hapana shaka vinalipunguzia mzigo benchi la ufundi la Yanga katika maandalizi ya kimbinu kwa ajili ya kuwakabili KMC. Mawasiliano mazuri baina yao, uwezo wa kutibua mashambulizi ya timu pinzani na ushiriki wa kupanga mashambulizi ya timu yao bila shaka vitamsukuma kocha Cedric Kaze kutumia muda mwingi katika mchezo kushughulikia safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana haijakaa sawa kabla na baada ya ujio wake. Ukuta wa Yanga umecheza mechi tano mfululizo za ligi kuu bila kuruhusu bao, na safu ya ushambuliaji ya KMC ambayo inaonekana kuyumba katika siku za hivi karibuni ilikuwa na kazi ya kufanya kuupenya ukuta huo ili kufunga mabao. Mbinu ya kupiga pasi nyingi za haraka kuelekea langoni mwa adui ambayo inapendelewa zaidi na Kaze ilikutana na kipimo kutoka kwa KMC ambayo silaha yake tegemeo katika mechi dhidi ya timu kubwa ni kujaza idadi kubwa ya wachezaji katika safu ya kiungo ambao huwa na huruka ya kukabia katika robo ya mwisho ambalo ni eneo hatari la adui. Hakuonekani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi cha Yanga, na kile kilichoshinda kwa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania juzi kinaweza kuanzishwa tena, kinachoundwa na Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Yasin Mustafa, Lamine Moro, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisal Salum, Songne Akoba, Haruna Niyonzima na Farid Musa. Bwana, historia ya mechi nne zilizopita za ligi kuu baina ya timu hizo inaonyesha Yanga imeibuka na ushindi mara mbili na kupoteza moja, huku mara moja zikitoka sare. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.